Kitabu cha Zaburi 123 na 124. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa, naitwa Mwalimu Petro. Ikiwa ni siku nyingine tena Mungu anatupa nafasi na wakaribisha katika furaha kubwa katika kipindi chetu kizuri cha kusoma Biblia na kuimaliza kwa njia ya sauti. Na tumefika kwenye kitabu cha Zaburi. Karibu sana mpendwa, tuweze kufungua kwa sala na uwe tayari una Biblia yako jirani, ili pindi tutakaposali tuanze kusoma wote kwa pamoja. Tusali. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana unatuwezesha kukutana kusoma neno lako. Tunaamini Mungu uko upande wetu, nawe ukiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Ndiyo maana tunaomba Roho Mtakatifu tuwezeshe tuweze kusoma na kuelewa, na sote tuweze kutiwa uzima katika pendo lako, na sote tuweze kutiwa nguvu katika neema yako, ili Bwana tuendelee kujengwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Tunaendelea kusoma kitabu cha Zaburi, ambapo siku ya leo tutasoma Zaburi ya 123 na 124. Katika Zaburi ya 123 tutaangalia juu ya sala ya wenye taabu, na 124 tutaangalia juu ya mkombozi wa Israeli. Naam, kama uliwahi kusikia watu wanasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi na Israeli aseme sasa, basi leo utaenda kusoma hicho kitabu. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 123. Nimekuinulia macho yangu, wewe uketie mbinguni. Kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao, kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake, hivyo macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu, hata atakapoturehemu. Uturehemu, e Bwana, uturehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau. Nafsi zetu zimeshiba mzaha wa wenye raha, na dharau ya wenye kiburi. Zaburi ya 124. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia. Papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Papo hapo maji yangalitugharakisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu ukatika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.